Hapa kuna baadhi ya kazi zilikuwa zinafanyika na kuna baadhi ya maeneo kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa wiki iliyopita walitaarifiwa kwamba kuna matengenezo ambayo yalikuwa yanafanyika hapa kwa ajili ya kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme. 2015 tulikuwa tuna mradi wa kuongeza uwezo wa kituo hiki cha umeme kwa kuweka Kinyerezi 1 extension ambayo inazalisha takriban megawatt 185, na leo uwezo wa kituo umepanda mpaka kufikia megawatt 335, na zote ikiwa ni jitihada za serikali za kuhakikisha tunaboresha hali ya upatikanaji wa umeme kwa Tanzania. Hapa katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye baadhi ya maeneo kumekuwa kuna hali ya umeme wa kutoridhisha, na yote hii ni kwa sababu ya kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi na shughuli za uzalishaji na shughuli za kijamii. Wengi wanaweza kujiuliza kwa nini umeme ulikuwa umezimwa hizi siku chache zilizopita, kulikuwa kuna ratiba ya kuzima umeme. Yote ni kwa sababu tunataka tuboreshe hali ya umeme kwa wateja wetu. Mkoa wa Dar es Salaam umekuwa una changamoto hususan kwa maeneo ya Mbagala, Gongo la Mboto, Dege, Kigamboni pamoja na Mkuranga. Na kuna miradi ambayo imekuwa ikitekelezwa kwa ajili ya kuhakikisha maeneo haya yanaboreshewa hali ya upatikanaji wa umeme. Moja, tumeboresha kituo chetu cha Kinyerezi hapa, na kwa sasa hivi hapa tunaweka matransformer mawili yenye ukubwa wa MVA 175. Tuna njia ya kusafirisha umeme ambayo ilikuwa ina megawatt 50 na sasa hivi tumeboresha mpaka megawatt 150 kutoka Kinyerezi kwenda Gongo la Mboto. Yote kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme kwa maeneo ya Mbagala, Gongo la Mboto, Dege, Kigamboni na Mkuranga. Lakini vile vile tunao mradi ambao tunaenda kuboresha vituo vya kupooza umeme vya Mbagala pamoja na Kigamboni pamoja na Gongo la Mboto, ambapo tutaongeza transformer yenye ukubwa wa MVA 120 kwa Mbagala na Gongo la Mboto. Tunafahamu wananchi wa ukanda ule wamekuwa wakilalamika sana ikifika jioni kuna low voltage, lakini nataka niwaambie serikali inatambua na imeshaanza kufanyia kazi kuhakikisha kwamba tunaboresha leo upatikanaji wa umeme na kuondoa kabisa matatizo haya ambayo wenzetu wa ukanda ule wanayapata. Nayo miradi mingine ya kuboresha upatikanaji wa umeme kutoka Ubungo mpaka Ununio, ambapo vile vile utaboresha hali ya upatikanaji wa umeme kwa kisiwa cha Unguja, mradi ambao pia unaendelea. Lakini tuna miradi mingine ambayo inatoka Kimara kwenda Mabibo mpaka Ilala, yote kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme kwa mkoa wa Dar es Salaam.